Kwenye ufunguzi wa jambo hili. Lakini sasa hatuwezi kulifungua moja kwa moja bila walau kuwafahamu viongozi wetu japo kwa ufupi ambao wanaisimamia shule yetu hii ya Ibnul Jazari. Moja kwa moja sasa tuanze jambo letu, naipeleka maiki hii kwa Al-Akh Sheikh Abdurrahman Muhinna kwa ajili ya dua ya ufunguzi.
رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يسر لنا كل عسير، اللهم افتح لنا أبواب الخير، اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Dua hiyo ya ufunguzi, jambo linalofuata sasa hivi ni ile ile kauli mbiu inayosema Qur'ani ni dira, Qur'ani ni mwongozo, Qur'ani ni kioo. Sambamba na hilo sasa nimkaribishe mwanafunzi wa middle class Muhammad Ali kwa ajili ya kufungua jambo hili kwa Qur'ani tukufu. Popote alipo, tunamuomba mwanafunzi huyo asogezwe ili asome mata yasara min al-Qur'an.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العظيم.
Muhammad Ali akitufungulia Qur'ani yetu tukufu. Lakini tukiwaangalia watoto wetu hawa ambao wengine ndo wanahitimu leo hii, wapo katika jinsia mbili. Kuna watoto wa kiume na kuna watoto wa kike. Hamu yetu vile vile tumsikie mtoto mwingine wa kike aje atufungulie jambo letu katika Qur'ani tukufu. Nimkaribishe mwanafunzi Salma Sule anayesoma pre-unit kwa ajili ya kuongezea ufunguzi wetu wa jambo letu kwa Qur'ani tukufu. Karibu.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله.
Maneno Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyasema yakiwa kama sehemu ya usia, na usia huo bado unaendelea kufanya kazi na utaendelea kufanya kazi mpaka mwisho wa dunia hii. Mtume alisemaje? Nikisema huo usia ndio tukio litafata. Mtume alisema hivi: taraktu fikum amraini ma in tamassaktum bihima lan tadhilla ba'd. Mimi nakufa. Mtume anawaambia masahaba zake, mimi nakufa, lakini ninawaachia vitu viwili. Mkishikamana na vitu viwili hivyo hamtopotea baada ya mimi kufariki. Maneno mazito sana ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyasema. Kitu cha kwanza Mtume akasema kitabullah, naondoka mimi, nawaachia dunia, lakini nawaachia Qur'an iwe ndio mwongozo wenu. Ninaondoka mimi nafariki, lakini nawaachia Qur'an iwe ndio mwongozo wenu. Lakini pia ninawaachia mwenendo wangu na mwenendo wa maswahaba wangu waongofu.
Sasa usia huo ndio ambao Ibnul Jazari wameufanyia kazi dali na dali kuanzia kuasisiwa kwa shule hii. Ibnul Jazari wanapozungumzia swala la Qur'ani wanapata usia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao aliusema kwamba mimi naondoka lakini nawachia Qur'ani. Na ndio maana unakuta hakuna kitu ambacho Ibn Jazari wanakitazama zaidi ya Qur'ani, wakiamini kwamba kuiacha Qur'ani ni kusaliti usia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watoto wetu hawa pamoja na viongozi ambao wanaowasimamia wakiwemo walimu wakasema haiwezekani lipite swala la mahafali bila kuweka Qur'ani, ni kitu ambacho hakiwezekani na kitakuwa hakiingii kwenye akili. Yaani watoto wetu waondoke alafu tusione ule musabaka japo mashindano mafupi ya Qur'ani, haiwezekani. Wakasema hivi, sasa tunawaweka wanafunzi wa middle na wanafunzi wa pre-unit. Tukizungumzia middle ni wale wanafunzi ambao wako kati na kati, bado wataendelea kusoma. Tukizungumzia pre-unit ni hawa wanafunzi ambao tayari leo hii tunawaaga. Kwa hiyo mashindano yetu sasa itakuwa ni dabi nzito kati ya hawa wachache wanaoondoka na hawa wachache wanaobaki. Sasa ninaipeleka maiki hii moja kwa moja kwa walimu al-akh mstaarabu ili watuongozee jambo letu la mashindano ya Qur'ani kati ya pre-unit na hawa middle class. Falyatafadhal mashkuran, karibuni sana.
Barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyotangulia kusema MC wetu, tuna Qur'ani ama musabaka kwa wanafunzi wetu wale wa unit pamoja na mido, na mashindano haya wanashiriki takriban watu 10, watoto wa kike 5 na watoto wa kiume 5. Lakini katika nafasi za ushindi zitakuwa nafasi 3 tu. Katika watoto 10 wataoshika nafasi ya ushindi na watoto 3. Na lingine kwa wanafunzi wanaokuja kushiriki hapa, kuna viti viwili. Kiti cha kwanza hiki hapa kina kitu, kiti cha pili hiki huku chenye bahasha. Zile bahasha mtazichukua kwa mwanafunzi, kila anaoitwa jina atakuja kuchukua bahasha hiyo, atatuletea upande wetu hapa. Mule ndani ya bahasha kuna maswali. Maswali yatatoka, anachagua mwenyewe, hatuyachagui sisi, atachagua mwenyewe mwanafunzi pale. Kwa hiyo unaruhusiwa uchague swali, sio madamu bahasha iko juu ndio uchukue hiyo hiyo. Unaweza uchukue ya chini, ya katikati ama ya juu. Kwa hiyo huo ni utangulizi mfupi. Na kwa upande wa kwangu mimi ninaitwa Mwalimu Suleimani, natambulika kama Al-Akhi Mtandaya. Ama kwa upande wa kuliani hapa, huyu ni mwalimu mwenzangu anaitwa Al-Akhi Ali, yeye naye ni mwalimu wa Qur'ani Ibnul Jazari. Kwa upande wa mashindano yetu leo, Mwalimu Ali yeye atachukua maswali ndio atakayouliza hawa wanafunzi hawa. Hawa wanafunzi wataulizwa maswali na Al-Akhi Ali. Mimi nitajumuisha zile maksi anaonipa yeye na kuzijumuisha kapata ngapi, ili kila wazazi waelewe zoezi letu limeenda katika sura hiyo. Niseme tu billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Soma wal asr.
يا أيها الكافرون.
La a'budu ma ta'budun wa la antum a'abiduna ma a'budu wa la ana a'abidun ma abadtum wa la antum a'abiduna ma a'budu lakum dinukum waliyadin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba.
حسبك. بسم الله الرحمن الرحيم.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
أنا نصر.
Syaitani rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
والعاديات ضبحا.
Fal-muriyati qadha, fal-mughirati subha, fa'atharna bihi naq'a, fawasatna bihi jam'a.
بسم الله الرحمن الرحيم. Soma Al-Qari'ah.
Al-Qari'ah, mal-Qari'ah, wa ma adraka mal-Qari'ah. Yawma yakunu an-nas kal-farashi al-mabthus.
Soma Alam Tara.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل.
Hasbuk. Sadaqallahul azim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wal adiyati dhabha
والموريات صبحا والمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فأثرن به جمعا
fawasarna bihi jam'a.
فأثرن به جمعا.
Hasbuk. Tabbat yada abi lahabin wa tab.
يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد.
Hasbuk. Sadaqallahul azim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Soma alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
Hasbuk. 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 Soma qul a'udhu birabbin nas.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس.
Hasbuk. Sadaqallahul azim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil.
ألم يجعل كيدهم في تضليل
Majaji wanajumuisha pale, wamekuta kuna wanafunzi wawili wamegongana. Sasa bila kuondoa huu mgongano ni ngumu kupata matokeo yaliyokuwa sahihi.
Pamoja na waalikwa kwa ujumla, hawa wanafunzi kama mnavyowaona, hawa wamefungana kila kitu. Kwenye hifadhi yao wamepata sawa sawa, kwenye tajwidi yao wamepata sawa sawa, mpaka umri wao uko sawa sawa. Sasa tunataka kuwajaji wote na nyinyi kumwe wajaji, majaji, tutachagulia sura hawa. Tutachagulia sura, atakuwa anasoma haya moja moja, atakayeshinda ndo tayari katoka huyo. Tutachagua sura kula adiyati wala adiyati dhabha. Huyu ataanza bismillah, huyu ataanza a'udhu billahi, huyu atasoma bismillah. Yule ataanza wala adiyati, huyu ataendelea yeye mpaka pale atakaposhindwa, ndio atakuwa katoka katika ushindi wake.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا. فالموريات قدحا. فالمغيرات صبحا. فأثرن به نقعا. فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود. وإنه على ذلك لشهيد. وإنه لحب
Wa innahu
وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور.
wahusila.
وحصل ما في الصدور. إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
Mshindi wa kwanza atakuwa ambaye ni mshindi wa tatu sasa, ama ni mshindi wa kwanza katika hawa wawili, atakuwa ni Sada Hemedi. Aya ya mwisho aliyosoma binti Tabu alikuwa na kigugumizi, alafu kule mwisho sio vile, kuna kitu katengeneza mwenyewe, kwa hiyo atakuwa katoka kwa staili hiyo.
Ndicho kitu ambacho tunakitarajia kwa hata hawa watoto wetu. Yaani akikukuta hata we mzazi kuna jambo umeafilika nalo, basi mtoto mwenyewe akukumbushe, mbona mama unafanya hivi? Sasa ili na wewe kunusurika na yale mambo ni kumleta mtoto wako katika kituo kama hiki ili aweze kuyapata mema ambayo wewe mwenyewe atakusaidia. Wallahi, mtoto ambaye anamfahamu Mwenyezi Mungu ndiye mtoto ambaye atajua huyu ni baba na huyu ni mama. Lakini mtoto ambaye amfahamu Mwenyezi Mungu hawezi akatambua umuhimu wa mzazi wake. Hiyo ilikuwa ni chumvi ndogo ambayo nimeikita katika haya mashindano ya Qur'ani ambayo yaliyopita.